Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Huu mjadala inabidi ni useme, sikutaka kuandika kwa sababu naona nimeandika vitu vingi. Sikilizeni jamani, hakuna mwana Simba anayetukanwa kwenye mitandao na Yanga kama mimi. Hakuna, hayupo. Simba ikifungwa, lolote likitokea baya la Simba, natukanwa, nachorwa, natukaniwa wazazi wangu, nasimangwa kwa rangi yangu, wanaongea kila aina ya tusi. Lakini mimi sio, nitakuwa mtu wa mwisho kuita binadamu mwenzangu nyani. Nyani, sokwe ni vitu ambavyo wazungu huvitumia, baadhi ya wazungu huvitumia kudhalilisha Waafrika, watu wenye asili ya Kiafrika. Tusiweze kumfanya tu jambo la hovyo na sisi tukalikubali kisa mambo ya utani. Kuitana chura, nyelo, mikia, utopolo ni mambo ya utani wa kawaida, lakini kumfananisha binadamu na nyani kwa imani ya dini yangu siwezi, hata kama mimi ndo ninaotukanwa zaidi kuliko nyie wote humu ndani. Mimi natukanwa kila siku na Yanga, kila uchwao, lakini bado siwezi kumfananisha au kumtania binadamu mwenzangu kima, nyani, sokwe. Siwezi, maadili hayaniruhusu hivyo, na mniruhusu nipumzike kushiriki magrupu yote ambayo ya Simba wanaoshiriki utani wa kuwaita watu nyani, kuonyesha mimi si Afriki, siwezi kukaa kwenye ile group. Magrupu nadhani wengine mmeona. Ni imani yangu. Kama nyinyi mlivyokuwa na imani kwamba mtaendelea kuwatania kuwaita nyani, na mimi imani yangu mniruhusu nitoke. Siwezi kushiriki kumuita binadamu mwenzangu nyani kisa ananitania. Siwezi kufanya ujinga huo, kwangu ni upumbavu wa mwisho. Imani ya dini inanikataza, imani ya nchi yangu inanikataza, akili yangu tunanikataza. Nitamhitaji mwanadamu mwenzangu nyani kisa utani, kisa nitamnyero, ndio nini sasa? Sisi wote tunaoita utopolo, watu watutemikia, tunaoita chura, sawa, ni utani wa kawaida. Nyani, labda wengine hamjawahi kufika katika nchi au hamjawahi hata kusoma historia za watu ambao wanajisikia na wananyanyaswa kutokana na ubaguzi wa rangi. Baadhi ya watu wametoa maisha yao, wameua watu, wameuana kwa ajili ya kupinga ubaguzi wa rangi. Sisi kisa wanatutania mnyero tuanze sisi kukubali. Yule mzungu ni mpumbavu tu mmoja. Kwa hiyo tumuunge mkono kisa nyani. Tuna mambo mangapi ya kuwatania Yanga? Kuwafunga tu goli 4 inatosha. Kwa nini tuitane manyani? Tunakuwa watu wa wapi sisi? Ndo Simba sana au ndo nini? Maana mimi sielewi logic ya kumwita mwanadamu mwenzio nyani. Bado tuna familia zetu, tuna marafiki zetu. Hamna mtu ana ndugu Myanga, wala familia yake wala rafiki yake. Unakubali vipi kumtania ndugu yako au rafiki yako nyani, sokwe? Kisa akasema kocha wa Yanga. Guys, honestly, group hili zuri lina watu na waheshimu sana, lakini mimi katika misimamo yangu nasimamia ninachokiamini. Kama baadhi yenu mlivyosema mnataka kuendelea na mjadala wa kuwaita nyani, na mimi niruhusu, sishiriki katika mambo ya ovyo ovyo mimi. Tafadhalini sana, naombeni mniwie radhi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.